Tukizungumzia mchango wa mwanamke katika matatizo ya mwanaume, that's very interesting question. Nachoweza kusema ni kwamba mwanaume kama member wa society, kama mmoja katika jamii, anaishi na mwanamke. Na kama anaishi na mwanamke, anaishi na binadamu. Kwa hiyo mwanamke kama binadamu anaweza akawa kwa namna moja nyingine anahusika katika labda kuleta matatizo ama kuchangia katika changamoto za mwanamke, kama vile ambavyo mwanaume anahusika katika kuleta changamoto za mwanamke. Sasa ukiniuliza kwa namna gani, namna zinatofautiana kutokana na setup ya jamii, kutokana na culture, kutokana na makuzi, kutokana na, kwa mfano, kuna mahali ambapo kwa jinsi ambavyo mwanamke anajiposition kumwangalia mwanaume, anamtengenezea mwanaume mahitaji ambayo mwanaume anapata shida kuyatimiza. Kwa anapopambana kutimiza yale mahitaji, inafika mahali anatengeneza kitu kinaitwa msongo ama kuhitajika kwa afya, matatizo ya afya ya akili. Kwa namna hiyo unaweza kusema mwanamke labda amechangia. Labda tuseme kwa sasa hivi kinachoendelea katika jamii za mijini, vijana wengi wanaamini kuwa na mali nyingi, kuwa na magari mazuri ndio unaweza kuattract mwanamke. Sasa sijui kama pale mwanamke anakuwa amechangia kukulazimisha wewe kutengeneza stress level fulani ya kupambana na maisha ili uweze kupata kile ambacho unaamini nikiwa navyo nitampata mwanamke mzuri. Kwa hiyo mimi ukiniambia anasababishaje, inategemea tu na makuzi, setup na culture ya eneo. Lakini kwamba anasababisha moja kwa moja sioni, kwa sababu tunategemeana, lakini kwa namna moja nyingine wote kama wanadamu tunaweza tukakwazana ama tukazidiana kwa namna moja nyingine na kuweza kusababisha kuhitajiana, kujengana na kusameana ama kuishi kwa pamoja.